Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Praise God. It's always a joy to be in the presence of God,
Kila wakati ni vyema kuwa uweponi wa Bwana,
to be found in the house of God.
kupatikana katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Amen.
And to have a testimony of the goodness of God.
Na kuwa na ushuhuda ya mambo mazuri Mungu ametenda.
Amen.
Amen.
Thank God for my family.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya jamii yangu.
God has blessed me with a wonderful family, my wife Eunice and our children.
Mungu amenibariki na mke na familia mzuri, mke Eunice na watoto wazuri.
Amen.
Amen.
Always supportive.
Wananiunga mkono
And I really thank God for them.
na ninashukuru Mungu kwa ajili yao.
Thank God for our leaders.
Asante kwa ajili ya viongozi wetu.
Our bishop is not together with us today,
Askofu wetu hayuko pamoja nasi siku ya leo,
but that's why we are here,
na ndio maana sisi tupo hapa ili tumshikilie mikono yake juu na kuunga mkono kazi ya Mungu.
to hold his hand up and to support the work of God. Thank you for coming, and I pray that you open your heart,
Asante kwa kuja, na naomba mfungue mioyo yenu
because the word of God never comes in vain.
kwa sababu neno la Mungu haliji bure.
And I believe God has something for us.
Naamini Mungu ako na jambo mzuri kwa ajili yetu, na maombi yangu kila wakati,
And my prayer is always, God, if you can use a donkey
kama Mungu anaweza tumia punda
to speak your word,
anene neno lake, Mungu nitumie.
Lord, use me. Amen.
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 It's good to see the Bible school students.
Ni vyema kuona wanafunzi wa shule ya Biblia.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Let's go into the Word of God today. We have a lot to cover.
Wacha tuende katika neno la Mungu leo. Tuko na mambo mengi ya kupitia.
I'm sure we can't go through it all,
Ninaamini hatuwezi maliza yote,
but that which God will allow us,
lakini yenye Mungu ataturuhusu,
I believe it will be a blessing unto you.
naamini itakuwa ni baraka kwenu.
My topic today is repentance.
Somo langu leo ni kuhusu toba.
I want to speak about repentance.
Nataka ninene kuhusu toba.
We heard a little bit about it in the morning,
Tulisikia asubuhi ya leo,
and I thank God for Pastor Obara for the word this morning.
na nashukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Obara kwa neno la asubuhi ya leo.
And if there is one thing I remember Pastor Obara about,
Na kama kuna jambo moja ninalikumbuka kwa ajili ya mzee Obara, maneno mbili,
two words: toba kamili.
full repentance.
Bwana asifiwe.
Amen.
Toba kamili.
Full repentance.
Bwana asifiwe. And that is what I want to speak about, full repentance.
Amen. Hivyo ndio nataka kunenea toba kamili.
Let's look at Isaiah chapter 59
Tuende katika kitabu cha Isaia 59,
and from verse number 1.
tutaanzia hapo moja.
Are we there? Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, nor his ear heavy, that it cannot hear. But your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden his face from you, so that you will not hear. Praise God.
Amen. Isaia 59:1 inasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia.
Let's go before God. Pray for yourself.
Wacha twende mbele za Mungu, ujiombee na uniombee mimi.
God's Lord, pray for me. Lord, we thank you.
In the name of Jesus, we worship you, Lord.
We magnify you, Lord Jesus. We thank you for your word this morning.
We give you the glory in the name of Jesus.
For your word is bread from heaven. It's living waters from your throne, O God.
There is no
We pray, Lord Jesus, that your word comes to us, O God, in power, Lord Jesus. May we receive it as the word of God. May it bear fruit in our lives, Lord Jesus. May you speak to us, O God, words by which we must be saved, we must be delivered, and words by which we may draw nigh unto you, O God.
in the name of Jesus.
May you bless me as I Speak your word, may I be sensitive to your spirit, and may you bless your people, Lord Jesus.
Hallelujah. In the name of Jesus.
Lord God, that they may hide your word in a good place, Lord Jesus. We thank you, we glorify you, we lift you up, Lord Jesus, for it is in Jesus' name we do pray and believe.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Amen.
Amen. You may have your seats.
Mnaweza keti.
The Bible declares to us that God has good plans for us.
Biblia inatuambia waziwazi kwamba Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yetu.
I will shiver at a God who has bad plans for his people.
Ningeshangaa na Mungu ambaye ako na mipango miovu kwa watu wake.
Our relationship with God is a child-parent relationship.
Uhusiano wetu na Mungu ni kama uhusiano wa mwana na mzazi.
I, being a parent,
Mimi kama mzazi
I would not like to prevent anything good from my children.
singependa kuzuia kitu yeyote mzuri kutoka kwa watoto wangu.
I would want to give them everything that I can.
Mimi naweza taka kuwapea chochote ninaweza.
The hard work that I put in,
Kazi ngumu ambayo ninafanya
mostly it's not even for me and for my wife,
hata sana si kwa ajili yangu na mke wangu,
but I'm also looking at my children,
na pia ninatazamia, ninaangalia watoto wangu.
and I'm working hard to make sure that they are comfortable,
Ndio maana ninafanya kazi ili nihakikishe kwamba wametosheleka,
to make sure that I provide for them.
ihakikishe kwamba ninawapatia wanachohitaji.
And the Bible says that a blessed man leaves an inheritance even to his grandchildren.
Na Biblia inasema mtu mwenye amebarikiwa anaacha hata urithi kwa wajukuu wake.
So the Bible says that God's hand is not short.
Biblia inasema mkono wa Mungu si mfupi,
It can save anyone from any situation.
inaweza kuokoa kila mtu kwa kutokana kwa hali yoyote.
It says that God is not deaf of hearing.
Biblia inasema kwamba Mungu si kiziwi asisikie.
God knows all things.
Mungu anajua mambo yote.
God hears all things.
Mungu anayasikia mambo yote.
God searches all things.
Mungu anayatazama mambo yote,
And there is nothing that is hidden from him.
na hakuna kitu ambayo imefichika kwake.
But we know that since the time of Adam and Eve,
Lakini tunajua kwa tangia wakati wa Adam na Eve,
when God had provided everything for man,
wakati Mungu alikuwa anapeana kila kitu kwa mwanadamu, kuna kitu moja
there is only one thing that can come between us and our God,
ambayo inaweza kuja kati yetu na Mungu wetu, na hiyo ni maovu.
and that is iniquities. The sin that so easily besets us,
Dhambi ambayo inafanyika kwa urahisi,
the things that we do against our God,
mambo ambayo tunafanya kinyume na Mungu wetu,
the things that grieve God.
mambo ambayo inamuumiza Mungu.
And sin causes God to hide his face from us.
Na dhambi inafanya Mungu aufiche uso wake kutoka kwetu.
Sin causes God to be ashamed of us.
Dhambi inafanya Mungu aaibike kwa ajili yetu.
Just like a child who is not pleasing to the parent,
Kama tu mwana ambaye hafurahishi mzazi,
he becomes ashamed to his parents.
anaonekana kama ni aibu kwa mzazi.
And the parent is always grieved because of this child.
Na huyu mzazi kila wakati analia kwa ajili ya huyu mtoto.
And also when this child comes to ask for anything,
Na kama huyu mtoto atakuja kuuliza chochote,
it is very difficult for the parent to heed that child's call.
itakuwa ni ngumu sana kwa mzazi kuitikia mwito wa huyu mwana.
Parents love the child who is obedient.
Wazazi wanapenda mtoto ambaye ni mtiifu.
Parents love the child who comes and provides and takes care of them.
Mzazi anataka mwana ambaye anakuja na waangalia na wanafanyia kazi.
A child who remembers them even in their old age.
Mtoto ambaye anakumbuka wazazi wake hata wakati wamezeeka.
You'll find the parent loves that child more.
Unapata mzazi anapenda huyo mtoto zaidi,
And not because of just any other reason, because he has been called my mother's name,
na si kwamba kwa sababu nyingine yote ama ameitwa jina la mamangu,
but because the child is obedient.
lakini kwa sababu mtoto ni mtiifu, kwamba mtoto anaangalia wazazi.
The child is caring. And even when they are writing their inheritance,
Na wakati wanapoandika urithi wao,
Their inheritance according to how the child is.
Watoto wanaandika urithi kulingana na vile watoto walivyo.
If the child is a drunkard,
Kama mtoto ni mlevi,
they don't receive much
wao hawatapewa mengi kwa sababu wataipoteza.
because they'll waste it. And so it is with God.
Na hivyo hivyo na Mungu wetu,
Iniquities come and separate us from our God.
maovu inakuja na inatuweka kando na Mungu wetu.
And that is why God created an avenue for repentance.
Na hapo ndipo Mungu aliweka barabara ya toba
That God's grace
ambayo neema ya Mungu inaweza wekwa
can be applied because of the sacrifice that Jesus did on the cross.
kwa ajili ya dhabihu Mungu alitoa pale msalabani,
That when we go to God to ask for forgiveness,
kwamba tunapoenda kwa Mungu kumuuliza msamaha,
that God is able to change his mind,
kwamba Mungu anaweza badilisha mawazo yake
that God is able to forgive us,
na Mungu anaweza kutusamehea
that God is able to turn away his wrath from his people.
na Mungu anaweza kugeuza hasira yake kutoka kwa watu wake.
His face that was turned around can once again be turned towards his people.
Uso wake ambao ulikuwa umegeuzwa kutoka kwa watu wake inaweza geuzwa tena kuangalia watu wake.
He can now start listening to our prayers,
Sasa anaweza kusikiliza maombi yetu
and we can start to commune freely with God.
na tunaweza kuongea waziwazi na Mungu.
Repentance is a feeling of regret
Toba ni hisia ya kujuta
or feeling sorry
ama unajihisi umekosea
when you do something wrong.
unapofanya jambo ambayo si mzuri.
Many times we do wrong things and we do not even realize.
Wakati mwingi tunafanya mambo maovu na hata hatutambui.
Before I became born again,
Kabla nizaliwe mara ya pili,
there's a preacher I used to listen to
kuna mhubiri nilikuwa namsikiliza sana kwa siku zangu za upumbavu.
in my days of ignorance. And he said that when you become born again, you don't need to repent again.
Na akasema unapozaliwa mara ya pili haufai kutoba tena,
Because when you became born again, your past, present, and future sins were washed away.
kwa sababu ulipozaliwa mara ya pili dhambi zako za wakati huo na za wakati uliopita na zitakazokuja zimeondolewa.
Because when God saved you, he knew the things you are going to do in the future, so he forgave you in advance.
Kwa sababu Mungu alipokuokoa alijua mambo utakuja kufanya hapo mbeleni, so kwa hivyo akakusamehea.
But that is not true according to the word of God.
Lakini hiyo sio ukweli kulingana na neno la Mungu.
A man of God, a woman of God constantly repents before God.
Mtu mwanaume na mwanadada wa Mungu kila wakati lazima atubu.
Even in the Lord's Prayer,
Hata kwa maombi ya Baba.
the requirement for you to be forgiven
Ahitaji moja ili usamehewe
is also for you to forgive.
ni kwa ajili wewe usameheane.
And every time we need to be going to God for forgiveness.
Na kila mara inafaa twende kwa Mungu kwa ajili ya toba ya kusamehewa, kwa sababu mara mingi tunafanya makosa kwa Mungu.
Because many times we wrong God. Sometimes it is hidden sin.
Wakati mwingine ni dhambi ambayo imefichika,
You yourself, you are not even aware of the sin.
hata wewe mwenyewe hautambui hiyo dhambi.
And sometimes when you are aware, you think God has not sinned.
Na wakati mwingine unapojua, unajua ni kama Mungu haoni hiyo dhambi.
We see Job, he sacrificed for the sins of his children.
Tunaona Ayubu alitoa dhabihu kwa ajili ya dhambi za watoto wake.
He said in his heart, maybe my children have sinned tonight.
Alisema kwa moyo wake, labda watoto wangu wamefanya dhambi usiku wa leo.
So let me give a sacrifice in case they have sinned.
Akatoa dhabihu kwa niaba ya watoto wake kama wamefanya dhambi.
Daniel, in his prayers, all his prayers,
Danieli kwa maombi yake yote
he used to pray, Lord, forgive us of our sins.
alikuwa anaomba Mungu tusamehee dhambi zetu.
Daniel himself was not committing sin,
Daudi mwenyewe hakuwa anatenda dhambi,
but he took upon himself the sins of his generation.
lakini akachukua dhambi za kizazi yake
And he said, God, we have sinned against you.
na akasema, Mungu tumekukosea, tumefanya dhambi kinyume na wewe.
God, as Kenyans, we have sinned against you.
Mungu, kama sisi wa Kenya tumetenda dhambi kinyume na wewe.
God, as a church, we have sinned against you.
Mungu, kama kanisa tumefanya makosa kwako.
God, as a family, we have sinned against you.
Mungu, kama jamii, kama familia tumefanya makosa kwa ajili yako.
And you take upon the sin of your generation and you put yourself inside.
Na unachukua hiyo dhambi ya kizazi yako na unajiweka ndani,
Because when the wrath of God comes
kwa sababu wakati hasira ya Mungu itakuja kwa watu fulani,
on a group of people, sometimes everyone suffers.
kila wakati kila mtu anateseka.
Bwana asifiwe.
Amen.
When you look at Israel,
Unapoangalia Waisraeli,
anytime they had an evil king,
kila wakati walikuwa na mfalme muovu, kila mtu alikuwa anateseka.
everyone suffered. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
In Matthew,
Katika kitabu cha Mathayo, Yohana Mbatizaji,
John the Baptist, the Bible says that in those days John the Baptist came preaching in the wilderness of Judea
Biblia inasema wakati huo Yohana Mbatizaji akakuja akihubiri kule Yudea,
and saying, "Repent, for the kingdom of heaven is at hand."
na akasema, tubuni kwa ajili ufalme wa Mungu yuaja.
Then Jesus also came
Yesu pia akaja,
and he said, from that time Jesus began to preach and to say,
na kuanzia wakati huo Yesu akaanza kuhubiri na kuokoa.
to preach and to say,
Kuhubiri na kuokoa
kusema,
na kusema pia,
"Repent, for the kingdom of heaven is at hand."
tubuni kwa ajili ufalme wa Mungu uko mkononi.
Praise God.
Amen.
That was the message that Jesus brought.
Hiyo ndio ujumbe ambaye Yesu alileta,
That men ought to repent.
kwamba wanadamu wanafaa kutubu,
That men ought to be sorry about their sin.
kwamba wanadamu lazima wajihusunikie dhambi zao,
That men ought to consider their ways
kwamba wanadamu lazima waangalie njia zao na wabadilishe njia zao
and to change their ways so that they may be acceptable to God.
ili wakubalike kwa Mungu.
When Jesus was preaching,
Wakati Yesu alikuwa anahubiri,
he was accused
alikuwa amedhihakiwa
that he is a friend of sinners, of tax collectors, and of harlots.
kwamba yeye ni rafiki ya watenda dhambi, watosha ushuru na makahaba.
And when you read at Matthew chapter 9 and verse 12, it says that when Jesus heard that,
Na ukisoma Mathayo 9:12 inasema hivi, Yesu aliposikia hayo aliwaambia,
he said to them, "Those who are well have no need of a physician,
wenye afya hawahitaji tibabu, bali walio hawawezi.
but those who are sick, but go and learn what this means.
Lakini waendeni wakajifunze mambo haya.
I desire mercy and not sacrifice.
Nataka rehema wala si sadaka.
For I did not come to call the righteous, but sinners to repentance."
Kwa maana si kuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi.
Jesus' ministry
Huduma ya Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya watenda dhambi.
is to the sinners. Jesus' ministry is to the weak.
Huduma ya Yesu ni kwa wale ni wadhaifu.
If a man has no sin in their life,
Kama mwanadamu hana dhambi ndani ya maisha yake,
then that person has no need for a savior.
huyo mtu hana hitaji ya Mwokozi.
But we know that all have sinned
Lakini tunajua wote tumetenda dhambi
and all have fallen short of the glory of God.
na wote tumepungukiwa na neema ya Mungu.
There is none who is righteous.
Hakuna ambaye ni mwenye haki, hakuna hata mmoja.
None, not even one. All have gone astray, and all have gone to their own desires
Wote tumeenda kinyume na watu wameenda kwa haja zao kwa njia moja ama nyingine.
in one way or another. Even the best of us still do not do the perfect will of God.
Hata wengine wetu bado hatufanyi mapenzi ya Mungu.
And repentance, for someone to repent, they have to first accept their sin.
Na kwa mtu kutubu, lazima ukubali dhambi zako.
If someone does not accept that they are a sinner,
Kama mtu hakubali kwamba yeye ni mtenda dhambi,
Jesus has no use in their life.
Mungu hatamtumia.
Bwana asifiwe.
Amen.
And many times,
Na mara mingi
we sin and we are not even aware.
tunatenda dhambi na hata hatujui.
David prayed even for hidden sin and secret sin.
Daudi aliombea dhambi ambazo zimefichika ama dhambi ambazo hazijulikani.
Sin of omission is easy to recognize.
Dhambi ya kuacha ni vizuri sana ya kutambulika.
Dhambi ya kutenda.
Dhambi ya kutenda.
But the sin of omission,
Lakini dhambi ya kutenda,
no, of omission. So there is commission and there is omission.
kuna kutenda na kutotenda.
The sin of omission, we don't see it.
Dhambi ya kuacha hatuioni.
When Jesus says that in the last days, those people, I came to you and I needed water and you did not give me, you shall be judged.
Unajua wakati Yesu alisema siku za mwisho nilikuja kwenyu, nilihitaji maji na hamkunipea.
That is a sin of omission. You did not give Jesus a cup of water
Hiyo ni dhambi ya kuacha. Wewe haukupatia Mungu kikombe cha maji wakati walihitaji.
when they needed. You didn't go and commit sin,
Wewe haukuenda kutenda dhambi,
but you did not do what was supposed to be done at a particular time.
lakini haukufanya kilichotakikana kufanyika kwa wakati fulani.
And there was judgment, serious judgment.
Na kuna hukumu, hukumu ya kumaanisha.
And so as we walk, as we talk, as we do our things,
Na tunapotembea, tunapoongea, tunapofanya mambo yetu,
offenses do come.
mambo ya kuhuzunisha inakuja.
Sometimes we say words we have not even picked up on the word, and it has really caused a lot of fire.
Mara mingi tunasema neno na hata hatuko tumefikiria, na inaleta moto mwingi.
You remember David
Unakumbuka Daudi
and the story with Bathsheba,
na historia ya Bathsheba
and how he did all these things,
na vile alifanya mambo haya yote.
admiring, number one, admiring someone else's wife.
Ya kwanza kutamani mke wa mtu mwingine.
Do not covet your neighbor's property, or, don't covet.
Wewe usichukue mali ya mtu mwingine.
Then he went on to kill.
Akaendelea mbele na akaua.
Then he went on to take the wife.
Akaendelea na kuchukua mke wa mwingine.
Then he went on to have a child with the wife.
Akaendelea na akapata mtoto na yule mke.
A man who had so many wives,
Mtu ambaye alikuwa na wake wengi, wake mwenza wengi.
so many concubines. In fact, the Bible says that he inherited the wives of King Saul.
Biblia inasema alirithi mke wa mfalme Sauli,
Si mke wake.
wake wa mfalme Sauli aliwarithi.
He inherited them. So this is not a man who was lacking choices.
Huyu si mtu ambaye alikuwa hana ya kuchagua.
And then on top of that,
Na kwa juu ya hayo,
when Nathan came to explain to him his sin,
wakati Nathanieli alikuja kumwelezea dhambi zake,
he gave him a long story
akampatia hadithi mrefu ya mtu ambaye ni tajiri, ambaye alikuwa na mgeni,
of a rich man who had a visitor. And this visitor needed to eat.
na huyu mgeni alikuwa anataka kukula,
And this rich man had many sheep and goat and animals.
na huyu tajiri alikuwa na wanyama wengi, mbuzi, kondoo.
And instead of taking from his sheep,
Na kwa ajili achukue kutoka kwa kondoo yake,
he went and he took that poor man's only sheep,
akaenda akachukua kondoo ya yule mtu ambaye ni maskini, ambaye alikuwa na kondoo moja.
who only had one sheep. Now it is interesting
Na ni ya kushangaza
that David himself became angry.
kwamba Daudi mwenyewe akakasirika.
And remember, this story is about sheep.
Na unajua hii hadithi kuhusu kondoo,
What he had done is about human beings.
kile alikuwa amefanya ni kwa wanadamu.
And he said, this man this night will die.
Akasema huyo mtu jioni ya leo inafaa akufe, nionyeshe huyu mtu.
Show me this man. And he was told, you are the man.
Na akaambiwa, wewe ndiyo huyo mtu.
Now, just think to yourself,
Wewe fikiria mwenyewe.
all these things that David did.
Mambo haya yote Daudi alifanya.
And even when he was being preached to about his own story, he could not even see.
Na wakati hata alihubiriwa hadithi yake mwenyewe hangeiona na macho yake.
He was blind. How much so when we sin, sometimes we don't see it.
Ni mara ngapi mengi ambayo tunafanya dhambi na hata hatuzioni.
And many times we require the word of God to come to us
Na mara mingi tunahitaji neno la Mungu lije kwetu ili tuonyeshe
to expose the sin that we are committing,
dhambi ambazo tunazifanya, kwamba sisi ni vipofu.
that we are blind to. Never think to yourself that you are righteous.
Wewe usijifikirie kwamba wewe ni mwenye haki.
Always be humble.
Kila mara nyenyekea.
When you come to the house of God, do not think of yourself to be more holy than others.
Unapokuja katika nyumba ya Mungu, wewe usijifikirie kwamba wewe ni mtakatifu kuliko wengine.
Be like that sinner who went into the synagogue and he would beat his chest and say, God, forgive me, I am a sinner.
Wewe kuwa kama yule mtenda dhambi alipoingia kwenye nyumba ya Mungu, alijipiga kifua na akasema mimi ni mtenda dhambi.
Don't be like that Pharisee and that Sadducee that says, thank God I am not like this person.
Wewe usiwe kama Msadukayo ama ambaye alisema asante Mungu mimi si kama huyu mwanadamu.
And sometimes we have people in our midst who are like that.
Na wakati mwingi tuko na watu kama hao ndani yetu.
They look at people in a certain way
Wanatazamia watu, wanaangalia watu kwa njia fulani
and they disassociate with other people because they feel like they are more righteous.
na wanajitenga kwa sababu wanajihisi wao ni wenye haki zaidi.
Remember the story of David.
Wewe kumbuka historia ya Daudi.
When the day of judgment comes,
Wakati siku ya hukumu ilikuja, wewe unaweza kuwa ni huyo mtu.
you could be the man. Always humble yourself.
Kila wakati nyenyekea.
Always go to God in weakness.
Wewe kila mara enda kwa Mungu ukiwa unyenyekevu.
The Bible says, woe unto that man who thinks he stands.
Biblia inasema ole wake yule mtu anajifikiria
Thinks he stands.
ana mambo ya ulimi wake.
No, thinks, anafikiria anasimama.
Anafikiria amesimama,
Lest you fall.
ila utaanguka.
Don't think of yourself that you can do it.
Wewe usijifikirie kwamba unaweza.
Without God, you can do nothing.
Bila Mungu unaweza tenda, hakuna, hauwezi tenda lolote.
Amen?
Amen.
Now, what is full repentance or toba kamili?
Je, toba kamili ni nini?
I submit to you that repentance is not just a simple concept of just saying sorry.
Ninawaletea kwenyu kwamba toba si jambo rahisi tu la kuja na kusema ninasikitika.
Repentance has stages.
Toba ina sehemu.
The first step to repentance is conviction.
Sehemu ya kwanza ya toba ni kujitikia,
Conviction.
kusawishika.
Amen.
Amen.
You have to be convicted.
Lazima ushawishike.
You have to see your sin and to feel bad about it.
Lazima uone dhambi zako na uhisi vibaya kuzihusu.
And conviction comes mostly from the Spirit of God.
Na kushawishika mara mingi inakuja kutokana na Roho wa Mungu.
When you do wrong and you are filled with the Holy Spirit, you will feel a check in your spirit.
Unapotenda makosa na umejazwa na Roho Mtakatifu, wewe utasikia kitu ndani ya roho yako.
You will feel a conviction.
Utasawishika ndani ya roho yako.
There are times when I do something wrong
Kuna mara mingi nimetenda kitu mbaya
and I've not repented.
na bado sijatubu.
I feel a very bad feeling.
Ninajihisi vibaya.
I feel my joy is taken. I feel my peace is left.
Naona furaha yangu imeondolewa na amani yangu.
Sometimes I'm even doing my work.
Mara wengine ninafanya kazi yangu
And because I'm used to feeling good,
kwa sababu nimezoea kuhisi vizuri,
I feel bad and I don't know why I'm feeling bad.
ninajihisi vibaya na sijui mbona ninaona vibaya.
Then I remember that I've done something against God.
Sasa ninakumbuka kwamba nimetenda jambo kinyume na Mungu, na hadi nikuje nitubu kamili,
And until I truly repent, I don't feel a lifting of that feeling.
sijahisi kuinuliwa kwa hiyo roho.
The conviction remains.
Kushawishika bado inabakia.
But let me tell you, That conviction is the grace of God.
Lakini wacha niwaambie, Hiyo kushawishika ni neema ya Mungu.
It is just like pain in our bodies.
Ni kama uchungu ndani ya mwili wetu.
Pain is good because it shows you where you are ailing.
Uchungu ni mzuri kwa sababu inakuonyesha ni mahali wapi umegonjeka.
If there was no pain,
Kama hakuna maumivu,
you've heard people say that they have been shot and they did not even feel anything.
unasikia watu wamepigwa risasi na hata hawajasikia uchungu yeyote,
And they ran maybe a kilometer.
na wanakimbia hata kilomita 1,
Then when they look at their leg, they realize that there is blood coming out.
na wanapotazama miguu yao wanaona kuna damu inatoka.
They didn't feel any pain.
Hawakuhisi uchungu yeyote,
But pain is very important.
lakini uchungu ni ya muhimu,
And so is the Spirit of God in our lives
na vile vile katika Roho wa Mungu ndani ya maisha yetu,
to convict us of sin.
ili kutushawishi dhambi zetu.
Acts 2:37.
Matendo ya Mitume 2:37.
The Bible says that when they heard the word of God,
Biblia inasema waliposikia neno la Mungu,
the Bible says that they were pricked in their heart.
Biblia inasema kwamba walichomwa ndani ya mioyo zao.
That pricking, that is conviction.
Huyo kuchomwa, hiyo ni kushawishika
The Spirit of God was mighty in the apostles.
kwamba Roho wa Mungu ulikuwa mkuu katika mitume, na wakati kushawishika kulikuja
And when the conviction comes, then you feel like doing something.
na unajihisi kwamba unataka kutenda jambo, unasikia kama unataka kutubu,
You feel like repenting. You feel like making things right with God.
unafikiria, unajihisi kuweka mambo sambamba na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
There are many scriptures that I need to read.
Kuna maandiko mengi ninahitaji nisome.
Allow me to read in English.
Atasoma tu kwa Kiingereza,
And those who have Swahili, please just follow through
na wenye wako na Biblia ya Kiswahili mtatembea pamoja naye kwa sababu ya wakati.
because of time. In 2 Chronicles 34, 2 Chronicles 34, if you're writing notes, please write because I'm trying to go very fast.
Kama unaandika, andika kwa sababu tunaenda kwa haraka. Mambo ya Nyakati wa Pili 34.
This is a time when Josiah had become king.
Hii ni wakati ambapo Josiah alifanyika mfalme,
And Josiah became king at the age of 8 years old.
na alifanyika mfalme kwa miaka 8.
He was one of the few kings that were righteous in the eyes of God.
Ni wale wafalme wachache ambao walikuwa mwenye haki mbele ya macho ya Mungu.
The Bible says that he followed the whole counsel of God.
Biblia inasema alifuatilia maelekezo yote ya Mungu.
He tore down the idols of Baal.
Alishusha chini sanamu zao,
He rebuilt the house of God.
akalijenga nyumba ya Mungu.
He burnt the people who are against God. Even their bones were burnt.
Alichoma wale watu walikuwa kinyume na Mungu hata mifupa yao.
He walked in the ways of God.
Alitembea na njia ya Mungu.
Now, in those days, people had forgotten God.
Na siku zile watu walikuwa wamemsahau Mungu.
And as they were rebuilding the house of God,
Na walipokuwa wakilijenga hekalu ya Mungu, kuna mtu alipata kitabu.
someone found a book. They didn't know what that book was.
Hata hawakujua hiyo kitabu ilikuwa ni nini.
So when you look at, so let me just tell the story.
Wacha tu seme hadithi.
So when they found the book,
Alipopata hiyo kitabu,
they went to the king and told the king that we found a book and we think this book is important and it was used in the ancient days.
wakapata ile kitabu wakampelekea mfalme, wakaambia mfalme, tumepata kitabu na tunafikiria ilikuwa inatumika siku zile.
And the king told them to read the words that were in that book.
Na mfalme akawaambia wasome maneno yaliyokuwa yamenakiliwa kwenye kitabu kile.
When the king heard those words,
Wakati mfalme alisikiliza hayo maneno,
the Bible says that he tore his clothes
Biblia inasema alirarua nguo zao na akalia
and he wept because of the words of God that he heard from that book.
kwa ajili ya maneno ya Mungu aliyosikia kutoka kwa ile kitabu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
And it was likely that he was maybe reading from the first books of Moses.
Na ni kwamba alikuwa anasoma vitabu za kwanza za Musa.
Now let me ask you,
Wacha niwaulize swali.
when we read these first five books of Moses,
Tunaposoma maandiko haya, vitabu hizi tano za kwanza za Musa,
Have we ever received such a reaction?
Je, tushai pata kushawishika?
And in the Bible, in the Old Testament, it keeps talking about how when people heard the word of God, the reaction that they had towards the word of God.
Na Biblia inasema wakati watu walikuwa wanasikiza neno la Mungu, vile walikuwa wanaonyesha kuitikia.
There's even a place where it says that in those days the word of God was scarce. I think in like 3 places in the word of God.
Kuna mahali Biblia inasema siku zile neno la Mungu lilikuwa chache,
And so the very little word of God meant a lot to them.
na ile neno kidogo la Mungu lilikuwa linafanya mambo makuu kwa maisha yao,
And people valued the word of God.
na watu wakalichukulia kwa udhamana neno la Mungu.
Those days they did not have a Bible that is printed or a Bible that is in the phone.
Wakati ule hawakuwa na Biblia ambayo imenakiliwa ama yenye iko kwa simu.
In the evening, after people have done their chores, they will go to the town center to socialize.
Jioni watu wangemaliza kazi zao na watokee pale mjini, ama siku ya Sabato.
Or the Sabbath day. And that is the only day that they will hear the word of God read.
Na hiyo ndio siku tu wangelisikia neno la Mungu likisomwa.
No other day.
Hakuna siku nyingine.
No other access.
Hakuna kupata neno wakati mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
And they valued the word of God.
Na wakalichukulia kwa udhamana neno la Mungu.
That which is scarce is more valuable.
Kile ambacho hakipatikani kwa urahisi ni ya udhamana sana.
The value shoots up.
Udhamana unaenda juu.
In the work that I do,
Kwa kazi ambayo ninafanya,
there are some raw materials that like right now are out of stock globally.
kuna vitu zinatakikana na haziko kwenye soko dunia mzima.
There's a global shortage.
Kuna upungufu duniani,
And the prices shoot up.
na bei ya hiyo vitu inapanda juu sana.
But for us, because the word of God is so common,
Lakini kwetu kwa ajili neno la Mungu ni la kawaida.
how many channels do we have, Christian channels?
Ni TV ngapi ambazo tunatazama?
How many Bibles do we have in our homes?
Ni Biblia ngapi ambazo tuko nazo kwenye nyumba zetu?
How many versions of the Bible do we have in our phones?
Ni Biblia ngapi, aina ngapi tuko nazo kwenye simu zetu?
The Word of God is common,
Neno la Mungu ni la ukawaida na imepoteza udhamana
and it has lost value in so many people's lives.
kwa maisha ya watu wengi.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And in that Chronicles, verse 23,
Mambo ya Nyakati 34.
then she answered them, "Thus says the Lord God of Israel, tell the men who sent you to me, thus says the Lord, behold, I will bring calamity on this people, on this place, and on its inhabitants, all the curses that are written in the book which they have read before the king of Judah, before they have forsaken me and burned incense to other gods, that they might provoke me to anger with all the works of their hands. Therefore, my wrath will be poured out on this place and not be quenched. But as for the king of Judah, who sent you to inquire of the Lord, in this manner you shall speak to him. Thus says the Lord God of Israel, concerning the words which you have heard, because your heart was tender, and you humbled yourself before God when you heard his words against this place and against its inhabitants, and you humbled yourself before me, and you tore your clothes and wept before me, I have heard you, says the Lord. Surely I will gather you to your fathers, and you shall be gathered to your grave in peace, and your eyes shall not see all the calamity which I will bring on this place and its inhabitants. So they brought back the word to the king. Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The reaction of the king,
Vile mfalme alifanya,
even though the people were evil,
hata kwa wale watu ambao walikuwa ni wabaya,
because the king's heart was tender,
kwa sababu roho ya mfalme
The Bible says that God remembered the king
Biblia inasema Mungu akamkumbuka mfalme
because he humbled himself
kwa sababu alijinyenyekesha mwenyewe
and he tore his clothes.
na akararua mavazi yake.
King David did the same thing.
Mfalme Daudi akafanya vile vile.
The Bible says that he went and he laid prostrate in the temple.
Biblia inasema alienda na akalala mbele kwa hekaluni.
And he prayed and he will not eat.
Akaomba na hata hangekula.
That is the reaction of repentance.
Hiyo ndio maonyesho ya toba.
The conviction that comes when we learn that we have wronged God.
Kushawishika kule kunakuja tunapojua tumefanya makosa kwa Mungu.
This altar should not only have people who want to be blessed by God.
Madhabahu haya haifai kuwa tuna watu ambao wanataka kubarikiwa na Mungu.
This altar is mostly for people who have come to repent of their sins.
Madhabahu haya mara kwa mara ni kwa wale watu wamekuja kutubu dhambi zao,
People who know that they have wronged God.
watu ambao wamejua wamefanya makosa kwa Mungu,
Because that is a worse situation than when you are looking for blessings.
kwa sababu hiyo ndio hali mbaya unapotafuta baraka.
How can you come and look for blessings when there is sin in your life?
Unawezaje kuja kutafuta baraka unapojua uko na dhambi ndani ya maisha yako?
Who are you looking for these blessings from?
Wewe unatazamia hizi baraka kutoka kwa nani?
His face is against you.
Uso wake umegeuka kutoka kwako.
His ears are dull towards you.
Uso wake umekunyenyika kwako.
First, take care of your sin.
Mara ya kwanza wewe shughulikia dhambi zako.
Repent of your sins.
Tubu dhambi zako.
Be right with God first.
Wewe uwe sambamba na Mungu kwanza.
Better to go to heaven with one hand.
Afadhali niende mbinguni na mkono mmoja.
If that hand is causing you to sin, can you sort it out first?
Kama huyo mkono unakufanya utende dhambi, unaweza hata ukata.
Remove those eyes that are causing you to see things that you ought not to see.
Toa hayo macho ambayo inakufanya uone mambo ambayo haufai kuyaona.
Better to go to heaven blind.
Afadhali niende mbinguni kipofu.
This shows the seriousness that God puts on sin.
Hii inaonyesha kumaanisha ambayo Mungu anaweka kwenye dhambi.
Repent of your sins.
Wewe tubu dhambi zako, kutoba kamili.
Truly repent. When you read the word of God, let the conviction of God take a hold of you.
Unaposoma neno la Mungu, wacha kushawishika kukuje, kukushike.
Tear your clothes.
Wewe urarue nguo zako.
God, help me to tear my clothes.
Mungu nisaidie nirarue mavazi yangu.
Help me to get rid of those things that are causing me to sin.
Nisaidie nitoe yale mambo ambayo inanifanya nitende dhambi.
Help me to weep because of sin.
Nisaidie ili nilie kwa sababu ya dhambi.
Because of the judgment that is coming.
Kwa ajili ya hukumu ambayo inakuja.
You can also go and read Nehemiah chapter 8
Unaweza enda soma Nehemia sura ya 8
from verse 1 to 12
kuanzia 1 hadi 12
and see the conviction of God when the word of God comes.
na uone kushawishika kwa Mungu wakati neno la Mungu linakuja.
The second aspect of repentance
Mambo ya pili ya toba ni kukiri.
is confession. Confession.
Kukiri.
Confession is you with your mouths accepting that you have done wrong.
Kukiri ni wewe kwa kinywa chako unakubali kwamba umefanya makosa.
Catholics confess their sins to their fathers all the time.
Wakatoliki wanaenda kukiri dhambi zao kwa Father kila wakati.
And it is biblical.
Na hiyo iko kwenye Biblia.
The Bible says, confess your sins one to another.
Biblia inasema mkiri dhambi zenyu moja kwa mwingine.
Joshua chapter 7 and verse 19.
Yoshua 7:19.
Just write it down.
Uiandike chini.
Now Joshua said to Achan, "My son, I beg you, give glory to the Lord God of Israel and make confession to him. And tell me now what you have done. Do not hide it from me." Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua watu hawapendi mambo ya toba.
People don't like repentance.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Achan, we know the story of Achan.
Ethan, mnajua story ya Achan.
He tried to hide
Alijaribu kuficha dhambi zake.
his sin. And Joshua told him very clearly,
Na Yoshua akamwambia wazi wazi,
make confession to God.
kiri kwa Mungu.
Sometimes when I see maybe Catholics, maybe sometimes I feel like they are confessing to the Father and not to God himself.
Wakati mwingi ninapoona Wakatoliki wakikiri kwa Father, ninaona ni kama wanakiri kwa Father lakini si kwa Mungu.
Confession is not to a person but to God.
Kukiri si kwa mtu lakini ni kwa Mungu.
For it is God who we wrong,
Kwa sababu ni Mungu tunayemfanyia mabaya, sio mwanadamu.
not man. So we should be worried about God and not man.
Kwa hivyo tunaweza angalia sana Mungu lakini si mwanadamu.
And then he also told him, make confession to God, but also tell me what you have done.
Na pia akamwambia, kiri kwa Mungu lakini uniambie kenye umefanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
And it is good to look for someone mature in the church, someone that you can be telling some of your weaknesses.
Na ni vizuri kuangalia mtu ambaye ni mkomavu kanisani ambaye unaweza kuwa ukimwambia mambo.
1 John chapter 1 and verse 8.
Yohana wa kwanza 1:8.
If we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. If we say that we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us. Praise be to God.
Amen.
Praise God.
Amen.
If we confess our sins,
Tukikiri dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu.
God is faithful. For that reason,
Kwa ajili hiyo alikufa kwa msalaba
he died on the cross, so that we can have an avenue for forgiveness of sin.
ili tupate njia kupata msamaha wa dhambi zetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
James chapter 5 verse 16.
Yakobo 5:16.
Confess your trespasses to one another and pray for one another, that you may be healed. The effective, fervent prayer of a righteous man avails much. Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Confess your trespasses to one another.
Unakiri makosa yako kwa mmoja na mwingine.
Don't be ashamed.
Wewe usiaibike.
God knows it.
Mungu anayajua, shetani pia anayajua.
The devil also knows it. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
The devil also knows it.
Hata shetani pia anayajua.
And sin gives the devil an avenue to get into our lives.
Na dhambi inapatia shetani njia ya kuingia ndani ya maisha yetu.
Except God gives the devil permission to touch our lives, it is only sin that can give him that opportunity.
Ila Mungu apatie shetani ruhusa ya kuguza maisha yetu, dhambi pekee ndio inapatia shetani barabara ya kuja ndani ya maisha yetu.
Pray for one another.
Tuombeane.
I have weaknesses.
Mimi niko na washuhuda.
You have weaknesses.
Wewe uko na udhaifu.
Let us pray for one another and not judge one another.
Wacha tuombeane moja na mwingine, lakini tusihukumu moja na mwingine.
And that, I see that in church a lot.
Na hiyo ninayaona kanisani sana.
Someone has been caught in a sin.
Mtu amepatikana na dhambi, imejulikana
It has been known, and it becomes a thing of gossip.
na inafanyika ni kitu ya kusengenya.
Instead of praying for that person,
Kabla ila tumuombee yule mtu,
what has happened has happened.
kile kimefanyika kimefanyika
And it's not going to change.
na haitabadilika.
If someone has become pregnant, they have become pregnant.
Mtu ameshika mimba, ameshika mimba.
You being against them is not going to help anything.
Wewe kuwa kinyume yao haitasaidia jambo lolote.
You speaking badly about it will not help anything.
Wewe kunena mambo mabaya kwao haitawasaidia.
Yes, we get shocked.
Ndiyo tunashangaa,
But when the shock subsides,
lakini wakati mshangao unaenda chini, wewe enda kwa maombi, uombee hiyo moyo,
go to prayer. Pray for that soul. Because there is an avenue for repentance.
kwa sababu kuna barabara ya toba.
And it says that the effective, fervent prayer of a righteous man avails much.
Na inasema maombi ya mwenye haki ni ya dhamana sana.
So we've spoken about conviction.
Tunaongea kuhusu kusawishika,
We've spoken about confession.
tumeongea kuhusu kukiri,
And the third one is turning away.
na ya tatu ni kugeuka.
You see, you can go, Father, I have sinned.
Unaweza enda na useme, Baba, nimefanya makosa, nilifanya haya na haya,
I did this and this. Pray that God forgives me.
ninaomba Mungu nisamehe.
Son, your sins have been forgiven.
Mwana, dhambi zako zimesamehewa, wewe enda na amani.
Go in peace. Then you go and do the same, same thing.
Wewe unarudi na unarejea kutenda makosa yale yale, na unarudi tena
Then you come back and maybe you look for another father.
na unaangalia fadha mwingine.
Father, I have sinned.
Baba, nimefanya makosa, wewe uniombee kwa Mungu anisamehe.
Please pray to God to forgive me. Son, your sins are forgiven.
Mwana, dhambi zako zimesamehewa, wewe enda na amani.
Go in peace. Then you go and do the same thing again.
Unaenda na unatenda jambo lile lile tena.
Father, I have sinned.
Baba, nimefanya makosa.
That is not true repentance.
Hiyo sio toba kamili.
True repentance, there is a turning away.
Toba ya ukweli ni lazima ugeuke, lazima ubadilishe maisha, lazima ubadilishe kuishi.
There is a change of life, a change of lifestyle, going another direction.
Wewe unaenda njia ingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Whereby there is no opportunity to go back.
Ambapo hakuna njia ingine ya kurudi nyuma.
You cut everything.
Lazima ukomeshe kila kitu.
Amen.
Amen.
There is a story of this farmer.
Kuna hadithi kwa huyu mkulima.
This farmer had his land just next to a forest.
Huyu mkulima alikuwa na shamba lake kando tu na msitu,
And he would plant his crops,
na angepanda mimea yake,
but he was really troubled by monkeys.
lakini alikuwa anasumbuliwa sana na nyani, tumbili nyani.
Tumbili ama nyani. And he would plant his mangoes and his fruits, and in season they'll come and eat all of them.
Angepanda maembe na kwa wakati wangekuja na wakule zote.
Then also when he planted maize, they would come when the maize is tender, they would open the combs and eat.
Na angepanda mahindi, na wakati mahindi imekomaa wangekuja na wakule zote.
And so he was greatly troubled by these monkeys.
Na akasumbuliwa sana na hawa tumbili.
Then he decided one day that he's going to catch one
Na siku moja akaamua atashika moja na aifundishe.
and teach it a lesson. So he hid himself somewhere, and they came as normal.
Akajificha mahali na wakakuja kama vile walikuwa wamezoea,
And then he chased them and he managed to catch one.
na akakimbiza na akashika moja,
And he said, now today, I will teach you a lesson.
na akasema, leo nitakufundisha somo.
So he went, he tied it,
Akaenda na akaifunga
and then he took a pliers
na akachukua pliers
and he removed all its teeth,
na akatoa meno zake zote, moja kwa ingine, moja kwa ingine.
one by one, one by one. And the other monkeys would hear it screaming.
Na tumbili hao wengine wangepiga kelele na walikuwa wanashangaa ni nini inaendelea, na akaiachilia.
And they were wondering what is happening. And then he released it. And so the monkeys came together in a meeting.
Na hawa tumbili wakakusanyika mahali pamoja kwa mkutano.
And the other monkey said, hey, leo tumeokoka.
Na the other tumbili said, hey, today we are safe.
Hey, karibu nishikwe.
Almost be caught.
And this monkey that had no teeth
Na huyu tumbili ambaye hakuwa na meno na akasema, nyinyi watu mumeokolewa, lakini
said, you people were saved, but me, I have been delivered.
mimi nimekombolewa.
You people have an opportunity to go back and enjoy the mangoes.
Nyinyi mko na nafasi ingine kwenda na kukula maembe tena, lakini mimi sina meno.
But me, I have no teeth. Even if I wanted, I cannot go back.
Hata ningetamani tena siwezi rudi tena na kukula maembe.
So do you still have teeth?
We bado uko na meno.
You should repent that all your teeth come out,
Lazima utubu kwamba meno yako yote itoke, lakini kwamba hauna nafasi ingine ili kurejelea dhambi yako, kugeuka na kuenda kwa njia ingine.
that you have no opportunity to go back to your sin. Turning around and going another direction. Bwana asifiwe.
Amen.
Ezekiel chapter 14 and verse 6.
Ezekieli 14:6.
Therefore, say to the house of Israel, thus says the Lord God, repent, turn away from your idols, And turn your face away from all your abominations. Praise be to God.
Amen.
Turn away.
Kugeuka,
Repent and turn away.
kutubu na kugeuka.
Don't leave that thing that was causing you to sin around.
Wewe usiwache ile kitu ilikuwa inafanya utende dhambi karibu nawe.
Take them, burn them.
Wewe uyatoe, uyararue na uyachome.
Don't have an occasion of going back.
Wewe usiwe na ile nafasi ya kurejelea tena.
Turn away.
Wewe geuka.
Turn around.
Wewe geuka.
Go another direction.
Wewe pita njia nyingine.
Do something different.
Wewe ufanye jambo tofauti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Turn your face away.
Unageuza uso wako.
Amen.
Amen.
1 Peter chapter 3 verse 10.
Petero wa kwanza 3:10.
For he who would love life and see good days, let him refrain his tongue from evil and his lips from speaking deceit. Let him turn away from evil and do good. Let him seek peace and pursue it. For the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their prayers. But the face of the Lord is against those who do evil. Praise be to God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turn away from your evil
Kugeuka kutoka kwa maovu na uanze kutenda mema, na Mungu atusaidie, kwa sababu tusipofanya vile, Mungu hatasikiliza sisi,
and then start doing good. May God help us. Because if we don't, God is not going to hear us. Because his ears and his eyes are on the righteous.
kwa sababu masikio yake na macho yake iko kwa wenye haki.
Luke chapter 3.
Luka 3,
As I told you, you are going to read a lot of scriptures.
nilipowaambia nitasoma maandiko mengi.
Luke chapter 3,
Luka 3,
and the Bible says that about John the Baptist.
na Biblia inasema kuhusu Yohana Mbatizaji.
Luke chapter 3, verse 3.
Luka 3:3.
And he went into all the region around the Jordan, preaching a baptism of repentance for the remission of sins.
Luka 3:3 inasema hivi: akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akahubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
And so John the Baptist preached the message of repentance.
Na Yohana Mbatizaji akahubiri ujumbe wa toba.
And then when you go down, verse 12,
Na unapoteremka mstari wa 12,
then different people will come to him.
watu tofauti wangemkujia.
And the Bible says that the tax collectors also came to be baptized and said to him, "Teacher, what shall we do?"
Biblia inasema hivi, watoza ushuru nao wakaja wakabatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi?
And he said to them, "Collect no more than what is appointed for you."
Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamuliwa.
Likewise, the soldiers asked him, saying, "And what shall we do?"
Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini?
And so he said to them, "Do not intimidate anyone or accuse falsely, and be content with your wages."
Akawaambia, msidhulumu mtu wala msitiki kwa uongo, tena mtoshelewe na mshahara wenu.
So as they were being baptized,
Walipokuwa wakibatizwa,
they were told to change their lives.
waliambiwa wabadilishe maisha yao.
We have people who, and Pastor Obara was talking about this,
Tuna watu, na mchungaji Obara alikuwa ananenea haya
that there is no difference in their life.
kwamba hakuna utofauti ndani ya maisha yao.
Since the day they got born again, their lives are still the same.
Tangia siku waliokolewa, maisha yao ni yale yale.
They do the same things.
Wanafanya mambo yale yale.
They go to the same places.
Wanaenda pahali pale pale.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
There is a change, there is a turning that is supposed to be there when you repent.
Lazima kuwe na mabadiliko, lazima kuwe na kugeuka unapopata toba.
And the final one is restoration.
Na ya mwisho ni kurejeshewa.
Restoration.
Kurejeshewa.
Bwana asifiwe.
Amen.
The fourth one, as I finish, is restoration.
Ya nne ninapomalizia ni kurejeshewa.
Let's go to the book of Luke, chapter number 19.
Luka 19.
Luke 19.
Luka 19.
Luke 19 from verse number 1.
Luka ni 19 kuanzia 1.
Then Jesus entered and passed through Jericho. And now behold, there was a man named Zacchaeus, who was a chief tax collector, and he was rich. And he sought to see who Jesus was, but could not because of the crowd, for he was of short stature. So he ran ahead and climbed up in a sycamore tree to see him, for he was going to pass that way. And when Jesus came to the place, he looked up and saw him and said to him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must stay at your house. So he made haste and came down and received him joyfully. But when they saw it, they all complained, saying, He has gone to be a guest with a man who is a sinner. Then Zacchaeus stood and said to the Lord, Look, Lord, I give half of my goods to the poor. And if I have taken anything from anyone by false accusation, I restore fourfold. And Jesus said to him, Today salvation has come to this house, because he also is a son of Abraham. For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Zacchaeus,
Zakayo,
in those days, tax collectors were the chief sinners.
siku zile watosha ushuru ndio walikuwa watenda dhambi.
I don't know about KRA today.
Mimi sijui kuhusu KRA leo.
There was a poll that was conducted, and in Kenya, majority of people want to work for the KRA.
Kuna utafiti ulifanyika na watu wengi wanasema wangetaka kufanya kazi pale KRA siku ya leo.
Tax collectors.
Wanaotosha ushuru ni kazi ngumu.
Very hard job. Bwana asifiwe. And so they were not liked
Amen. La, hawakupendwa sana
because they represented the Roman Empire.
kwa sababu walionyesha
They represented the Roman Empire. Wakilisha.
waliwakilisha Warumi.
Amen.
Amen.
And so they were hated.
Na kwa hivyo wakawa wamechukiwa.
And so when Jesus went to this man's house, it was not normal.
Na wakati Yesu aliingia kwa nyumba ya Zakayo haikuwa ni ya kawaida.
But because of the conviction,
Lakini kwa ajili ya kushawishika
and because he knew he was a sinner,
na kwa sababu yeye mwenyewe alijua ni mtenda dhambi,
and because tax collectors were told not to take more than they were supposed to take,
na kwa sababu utosha ushuru waliambiwa wasichukue zaidi ya ile wanafaa kuchukua, toba yake
his repentance went as far as restoration.
ikaenda mpaka kwa kurejeshewa, kurudishwa.
Some of our politicians, they say,
Unajua wanasiasa wetu wanasema,
hiyo ilifanyika kitambo, tusameheane tuendelee.
that was done long time ago, let's forgive one another and things continue.
But some say you have to restore
Lakini wengine wanasema lazima mrudishe
what you took. For you to truly repent, you have to give back.
kile ulichukua. Kwa wewe kusamehewa kabisa, lazima urudishe.
And so restoration is very important.
Kwa hivyo kurudishwa ni ya muhimu sana.
If you knew that you wronged someone,
Kama ulijua ulitendea mtu makosa,
if you know that you owe someone something
kama unajua uko na una kitu ya mtu
in the previous life, you need to make it right.
kwa maisha iliyopita, lazima uifanye sawa.
The other day I was going through my records.
Siku hiyo ingine nilikuwa napitia records zangu,
And because as a company we pay people commission,
na kwa sababu kama kampuni lazima tulipe watu commission yao,
the salespeople and the distribution people.
wale watu wa kuuza na watu wa kupeleka mzigo,
And this commission comes at the end of the year.
na hii malipo inakuja mwisho wa mwaka.
And so as I was going through my records, I realized that there is someone who left employment and they never got their commission.
Na nilipokuwa nikipitia rekodi yangu nikajua kuna watu waliacha kazi Na hawako wamelipwa malipo yao.
No, mtu.
Mtu hakuwa amelipwa malipo yake,
And it was good money.
na ilikuwa ni pesa mzuri,
And they had already left.
na alikuwa already tayari ameacha kazi,
But that money was their right. They had worked for it.
lakini ile pesa ilikuwa ni haki yao, alikuwa ameifanyia kazi.
And this person had left very well, gave notice, everything, and he left.
Na huyu mtu alikuwa ameacha kazi kwa njia mzuri.
And so I called him.
Na nikampigia simu,
And I told him that I have his money and I wanted to give it to him.
nikamwambia niko na pesa yako na nataka nikupe.
And he told me that hataki mchezo ya con men.
Na akamwambia yeye hataki mchezo ya conman, na akazima ile simu.
And he hung up. I think he had lost my number.
Nafikiri alikuwa amepoteza namba.
So I called him again.
Nikampigia simu mara ya pili.
I told him, I am Joseph, remember? So I reminded him.
Nikamwambia mimi ni Yusufu, kumbuka. Nikamkumbusha.
And said, sawa, we tuma tu.
Na akasema it's okay, you just send.
Because he could not believe.
Kwa sababu yeye hangeamini.
So I sent him the money.
Nikamtumia ile fedha,
Maybe simu yake ikakuwa mzito kwa mfuko.
na simu yake maybe it was heavy in his pocket.
The guy called me back.
Yule mtu akanipigia tena.
The joy that he had.
Ile furaha alikuwa nayo,
Because he did not think about it.
kwa sababu yeye hakufikiria kuhusu hiyo.
What I'm trying to say, I got so convicted about that money to send him
Kila ninachosema nilishawishika sana kwa ile pesa nimtumie.
that I had to send him that money.
Ilikuwa tu inabidi nimtumie ile pesa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Restoration is very important.
Kurejeshwa ni ya muhimu sana.
If you have asked for repentance, and even if someone, sometimes they talk about people who are dead,
Kama umeuliza toba, na mara mingi tunaongea kwa wale watu ambao ni wafu.
maybe someone wronged you,
Labda mtu alikufanyia makosa ama wewe ulimtendea makosa.
or maybe you wronged them. Even in death, you can still forgive someone.
Hata kwa kifo bado unaweza msamehea mtu na unaweza uliza kusamehewa.
And you can still ask for forgiveness. Bwana asifiwe.
Amen.
Let's look at Numbers chapter number 5.
Tuangalie kitabu cha Hesabu.
Numbers 5 verse 5.
Hesabu ni 5 mstari wa 5.
Numbers 5:5. Then the Lord spoke to Moses, saying, Speak to the children of Israel. When a man or woman commits any sin that men commit in unfaithfulness against the Lord, and that person is guilty, then he shall confess the sin which he has committed, and he shall make restitution for his trespass in full plus 1/5 of it, and give it to the one he has wronged. Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
It is very important to restore.
Ni ya muhimu sana kurudisha.
If you had taken someone's thing
Kama ulikuwa umechukua kitu ya mtu na unawajua na wako hai, warejeshe.
and you know them and they are alive, take it back to them. It could be even it's not a physical thing.
Labda inaweza kuwa si kitu inaonekana.
If you hurt someone, maybe in your days of ignorance,
Kama uliumiza mtu, labda kwa siku zako za upumbavu, we enda na uweke wazi,
go and make it right. Restore that relationship.
rejesha ule uhusiano.
I know it's hard, but make a way to go and restore.
Najua ni ngumu sana, lakini tafuta njia ili uende na urejeshe.
Live at peace with all men.
Uishi kwa imani na wanadamu wote.
Go and repent.
Wewe enda na utubu, wewe enda na ulize toba, na Mungu mwenyewe atakusamehea.
Go and ask for forgiveness. And God himself will forgive you. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
I cannot finish everything.
Siwezi maliza kila kitu.
It's very hard to talk about repentance without talking about forgiveness.
Ni ngumu sana kuongea kuhusu toba bila msamaha,
But we shall continue another time.
lakini tutaendelea siku nyingine.
Just write Jeremiah chapter 8
Andika Yeremia 8
from verse 4 to 7.
kuanzia 4 hadi 7
Also Jeremiah 31
na Yeremia 31
from verse 18 to 22.
kuanzia 18 hadi 22.
So brethren,
Wapendwa,
it is very important to Have full repentance.
Ni ya umuhimu sana kuwa na toba kamili.
Be convicted when the word of God comes.
Usawishike wakati neno la Mungu linakujia.
Praise God.
Amen.
Confess your sins.
Kiri dhambi zako.
You must say with your mouth that you have sinned
Lazima uyanene kwa kinywa chako kwamba umetenda dhambi kwa Mungu na kwa wanadamu.
to God and also to men. Don't hide your sin.
Wewe usifichilie dhambi yako.
Don't cover it, expose it.
Wewe usifunike, itoe wazi.
Then turn away from your sin.
Geuka kutoka kwa dhambi.
Don't continue in that sin.
Usiendelee kutenda ile dhambi tena.
And then restore.
Na ya mwisho urejeshe.
Make restoration.
Ufanye urejesho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let us stand.
Tusimame.
In all.